Mm.
Baada Mungu kuona taifa la
Mm.
Israeli limeshindikana, zile sheria zimeshindikana, sasa akaona hawa nifanyeje?
Mm. Mm. Mm.
Akaona hapa mimi cha kufanya lazima nifanye agano jipya. Agano,
Mm. Jipya.
kitabu cha Yeremia
Mm.
bado kiko kwenye Waebrania, lakini ngoja nichukue kwanza kwenye Yeremia.
Ndio.
Kitabu cha Yeremia, kitafute hapo Yeremia. Yeremia, kitabu cha Yeremia, Yeremia, nabii Yeremia.
Yeremia ngapi?
Ngoja nitafute nisikie Yeremia 31. Yeremia 31
Aha.
kuanzia mstari wa 31.
Mpaka ngapi?
Tuendelee mpaka nitakwambia hapo.
Haya haya.
Ano, subiri kidogo, Zai, subiri kidogo. Naitumia subiri kidogo, naitumia simu hii. Halo.
Naam naam.
Nani Zai? Subiri kidogo, naitumia simu mara moja. Ai. Kuna mtu alipiga kwenye simu nyingine.
Ah, okay, sawa sawa. Hata mimi mwenyewe wanapiga lakini naambia wasubiri kidogo. Tuendelee.
Ndio, kitabu cha Yeremia umefika?
Inaanza Mungu, inaanza wakati atakuja, wakati utakuja.
Sasa ngoja nisome kwenye tafasiri usikie vizuri.
Haya haya.
Anasema angalia siku zinakuja.
Mm.
Yaani ni kitabu cha Aisha anawaambia wana wa Israeli sasa.
Mm.
Hili ni agano la kale. Sasa anawaambia angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Mm. Mm.
Hapo nyumba ya Israeli jue ndio Yakobo, ndio Israeli hao.
Mhm.
Nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Mm. Mm.
Mstari wa 32.
Mm.
Si kwa mfano wa agano lile niliyofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana.
Mm. Mm.
Mstari wa 33. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Mm. Mm.
Mstari wa 34. Wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watamjua wote, tangu mtoto, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Maana nitasamehe uovu wao, wala dhambi yao sintaikumbuka tena.
Mm.
Sasa umenisikia ndugu yangu Mwakilembe?
Ndio.
Nani Mpoki?
Ndio ndio.
Hawa baada ya Israeli kushindwa lile agano, anasema walilivunja lile agano alilolifanya akiwatoa Misri. Umeelewa vizuri?
Mm.
Nadhani umeona vizuri kwenye mstari wa 30.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba tunarudi kule kule mwanzo kwamba kuna agano la mwanzo ambalo walivunja,
Walilivunja
alafu Mungu anasema atakuja kufanya agano lingine
jipya.
jipya.
Maana unajua kitu kipya
Mm.
jipya, ndio.
Tuendelee sasa.
Sasa hao wana wa Israeli unaowaona hawa, sawa?
Mm, mm.
Ile agano waliokuwa nao ilikuwa na sheria 600 na kitu, si ndio?
Mm.
Ambao ni Torati, si ndio?
Mm.
Hata Mungu alisema atakuja kuanzisha agano lingine jipya kwa sababu lile wamelivunja.
Nakumbuka Wagalatia 3 ile kwamba hakuna mtu anaweza kufanyaje?
Safi kabisa. Mimi yaani unanifurahisha sana Mpoki.
Kwamba sheria zile zilikuwa ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa hiyo hakuna mtu mwenye uwezo
Mwenye uwezo
wa kuzikamilisha zile sheria isipokuwa kwa nini?
wa sheria.
Kwa imani, kama sikosei.
Sasa zilipowashinda, sasa nitakufundisha sasa imani ilivyokuja.
Ndio.
Lakini hapo umeelewa vizuri?
Nakupata.
Umepata base kwamba ni kwamba walishindwa, na neno limesema kwenye kule kule limesema walifanya nini?
Mm.
Walishindwa.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Mungu akaahidi kwamba kwa sababu ameshindwa atakuja kufanya agano jipya
Mm. Mm.
ili lisiwashinde. Umeelewa?
Ndio.
Sasa agano jipya amelifanyaje? Sasa naomba nisikize vizuri.
Mm.
Mungu aliangalia hakuna mwenye mwili yoyote yule ambaye anaweza akazitii sheria.
Mm. Ndio.
Sasa ukisikia Mungu alikuja katika mwili,
Rudi sasa hapo kwamba hakuna mtu yote mwenye mwili mwenye uwezo wa kuzikamilisha hizi sheria.
sheria. Ehe. Kwa hiyo wanadamu wote walioko hapa duniani, umeelewa?
Mm. Mm.
Wanawake wote walioko duniani walishindwa.
Mm. Mm-hmm.
Walifanya nini?
Walishindwa
Sasa ndipo akamtuma Yesu. Unielewe vizuri hapo?
na kupata
Wakamtuma nani?
Yesu.
Yesu.
Mm.
Wakamtuma Yesu.
Mm.
Sasa alipomtuma Yesu, amemtuma Yesu ili sasa aje yeye aweze kuzitii sheria na kuzishinda, ili alibadilishe agano.
Mm.
Unajua agano liko hivi.
Mm.
Lile agano hapo umeliingia, pengine agano lilimwaga damu, si ndio?
Mm.
Walitumia ng'ombe na mafahali, si ndio? Sasa lile agano natakiwa limwagike tena damu ili liweze kubatilishwa. Umenielewa vizuri?
Mm.
Sasa anatumwa Yesu, anatumwa Yesu sasa, si ndio?
Mm.
Anakuja katika Bikira Maria. Umeelewa?
Kuna kipengele hapa, turudi nyuma kidogo. Washikilia hapo hapo. Anasema hivi, maana tunazungumzia Wayahudi wa Mashariki ya Kati hawa wa leo, je ni wale?
Naam. Sasa nikupishe.
Anasema hivi, usinipishe, twende, sikilia hapo hapo kwako.
Naam.
Nipo kwenye Wagalatia pale, maana naona hii Wagalatia ndio imebeba msingi wa huko tunakwenda.
Ndio.
Anasema hivi, basi yeye awapae roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria
Yes.
au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Na imani.
Kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
Naam kabisa.
Kumbe sheria ilishapigwa marufuku huku ndani.
Yaani kwanza ukisogea hapo, hebu ngoja nirudi hapo papendeze upaone vizuri. Subiri. Sasa wewe umenirudisha huku nyuma kwa sababu umekupenda, ngoja nirudi. Wagalatia ngapi tulikuwa?
Tatu.
3. Sasa ngoja nikuchekeshe vizuri, utacheka wewe. Sasa ukisikia sheria ndio Torati.
Okay.
Sheria ndio nini?
Torati.
Torah ndio sheria.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Sasa sikiliza, tukifika mstari wa 11.
Mm.
Sasa anasema hivi, mstari wa 12.
Mm.
Torati haikuja kwa imani, bali atendayo ataishi katika hayo. Anasema mstari wa 13 sasa.
Mm.
Kristo aliwakomboa katika laana ya Torati. Torati ilikuwa ni laana mbele yao.
Mm.
Kristo aliwakomboa katika laana ya Torati.
Kwa ajili yetu. Mm.
Kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu.
Mm.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Mstari wa 14.
Mm.
Ili kwamba baraka za Ibrahimu na Sara ziwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Mm.
Unaona vizuri?
Mm.
Ndugu zangu, hapa nasema mstari wa 15. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu.
Nanena. Mm.
Nanena si kwa jinsi ya kibinadamu.
Mm.
Ijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likisha kuthibitishwa, hakuna mtu athibitishaye wala kuongeza neno.
Mm.
Basi ahadi zimenenwa kwa Ibrahimu na kwa uzao wake.
Mm.
Asemi kwa uzao, hausemi kwa uzao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa uzao wake, yaani Yesu Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa ngoja nenda haraka haraka kwenye mstari wa 21, wa 20, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Wa 21, 21.
Mm.
Hapa kuna sehemu nakwambia Torati, kwa maana, hebu ngoja niendelee. Nimefika mstari wa ngapi?
Inasema basi
Basi.
21 inasema basi je, torati haipatani na ahadi za Mungu?
Anasema anasema basi Torati, anasema basi Torati, anasema Torati ni nini basi? Tuko 21. Basi Torati ni nini? Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu?
Mm.
Hasha. Hasha. Kwa kuwa kama ingetolewa sheria iwezayo kuishi, yaani haki ingelipatikana kwa sheria. Umeelewa vizuri?
Mm.
Andiko limefunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuja ile, kuwa tumewekwa chini ya sheria, imefungwa mpate imani kuja, ipate ije ile imani
Itakayofunuliwa.
itakayotufunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Kwa imani.
Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya nani?
Ya kiongozi.
Kiongozi ni nani? Torati. Yaani Torati ilituleta kwa Kristo. Kwa hiyo kama imani imekuja ambayo ni Yesu Kristo, hatuko tena chini ya nini?
Ya Torati.
Ya Torati. Umeelewa vizuri hapo?
Kwa hiyo katika misingi hiyo sasa, kabla hatujaenda tujasonga mbele zaidi, maana yake ni kwamba hawa Wayahudi hawa wa leo, hawa Wayahudi wa leo hawa wameshika sheria. Wameshika sheria. Wanaitafuta haki kupitia nini? Kupitia sheria.
Sheria
Sheria ambazo sasa Wagalatia huyo 3 anatuambia kwamba hakuna mtu, yani hakuna mtu anaweza akawa mkamilifu kwa kupitia sheria isipokuwa imani.
isipokuwa imani.
Kwa hiyo kumbe hawa waleo ambao wanamwagana damu hapo Mashariki ya Kati, wote kwa ujumla wao wote wanatumia sheria.
Inatumia sheria.
Wanatumia sheria ndio maana wanamalizana.
Ni wanamalizana.
Kwa hiyo kumbe kupitia sheria hatuwezi tukapata ukamilifu pale.
Sasa uzuri, sasa utamu unajua uko wapi hapo? Nilikuwa kusikia mambo mazuri. Hebu rudi sura ya pili ya Wagalatia. Uone haya mambo unayozungumza yalivyoandikwa.
Ya
Rudi sura ya pili.
pili hapa.
Umeona?
Wagalatia 2 au Wagalatia 3 sura ya pili.
Mbili, umerudi mbili.
Wagalatia 2.
Umerudi mbili.
Ngoja niangalie Wagalatia 2.
Hapo ilikuwa tatu, rudi nyuma mbili.
Wagalatia 2 inaanza kisha, si ndio hiyo?
Sasa nenda kwenye mstari wa 17.
17. 17 hii hapa. Hii hapa. Inasema lakini, si ndio yenyewe hiyo?
Yeah.
Lakini ikiwa sisi katika jitihada za kuhesabiwa haki katika Kristo bado tunaonekana tungali wenye dhambi. Je, hii ina maana kwamba Kristo amekuwa
Dhambi?
mwenyezaji, yani mwenezaji dhambi? La hasha. Lakini
Acha.
ikiwa mimi ninajenga tena kile ambacho kimekwisha bomoa, basi ninadhihirisha kwamba mimi ni mvunja sheria. Kwa maana mimi kwa njia ya sheria nimefia sheria, ili nipate kuishi kwa ajili ya Mungu. Anaendelea 20 sasa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, si mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Maisha ninayoishi sasa naishi kwa kumwamini mwana wa Mungu aliyenipenda hata akatoa maisha yake kwa ajili yangu. Siwezi nikadharau neema ya Mungu, kwa maana kama haki ingeweza kupatikana kwa kutimiza sheria, basi Kristo alikufa bure.
Oh, umenielewa?
So, manake sasa sheria kumbe sheria. Kwa hiyo mwalimu, kabla kwa tafsiri ya kwa uelewa wangu mimi wa kawaida,
Ndio.
kwamba